Dakika 2 haraka haraka ujiintroduce, alafu baadaye ukishamaliza dakika 2 unaingia dakika 15. Utuoneshe kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, je, kweli Yesu ni Mungu au la? Karibu sana Mwalimu Ruto.
Asante. Na wasalimu nyote mlio katika eneo hili, Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa imani ya Kiislamu, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa David Ruto. Nimeweza kutoka sehemu za Mutwati, mahali kunaitwa kama Oni, nimetoka huko na nimeweza kufika katika kiwanja hiki cha Maua ili kiweze kueleweka, kwa maana tusipoelewa Yesu ni nani tutaweza kupotea. Sasa niliweza kupigiwa simu nikajulishwa maneno hayo na nimeweza kufika. Mungu amenijalia kufika katika kiwanja hiki, kitaweza kueleweka. Mungu, wakati tunaenda kuangalia ndani ya maandiko matakatifu, maandiko yanasema Mungu ni mmoja. Na kabla tuweze kuendelea, tutaweza kuangalia vile Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, tutaweza kuangalia hayo yote, bali kwa kila jambo tunafaa kuomba ili Mungu azidi kutuongoza. Tutaomba. Mtakatifu Baba yetu utupendaye sana, tunakushukuru kupitia mwanao Yesu Kristo. Tangulia kwa yote katika mada hii, naomba nikumbushe yote ambayo umekusudia niweze kuyanena katika kiwanja hiki. Naomba niguse katika kinywa changu ninene yote yale umekusudia, ili hata Waislamu hawa waweze kuamini, kukuamini ili waweze kuokoka. Tangulia kwa yote tunapoanzia ni kumalizia, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Sawa sawa, nitaweza kuchukua muda wa dakika 15 na nikimalizia dakika 15 nafasi itarudi kwa Waislamu. Sasa naanzia mada ya kuelewa uungu wa Yesu. Ni mada ambayo iko na utata, iko na utata. Ndivyo kwa maana unasikia watu wanapinga Yesu. Na kwanza zamani kuna watu walipinga Yesu. Hao walipinga uungu wa Yesu ni akina nani? Tutaweza kuangalia, tukiangalia zamani tunaona kulikuwa na Wayahudi, na leo tutaona hata Wayahudi wa leo Mafarisai wako ambao wanapinga uungu wa Yesu. Na kwanza kitabu cha kuanzia, msomaji, tuko uko sawa?
Niko.
Tuanzie kitabu kile cha Yohana 10 aya ya 30.
Inasema 10 na 10:30 inasema, mimi na Baba tu mmoja.
Ndiyo. Ehe. Sikia. Mimi na Baba tu mmoja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe,
Sikia, wakati Yesu alisema yeye na Baba ni kitu kimoja. Ehe.
Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Endelea.
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu.
kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Ehe. Endelea.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizi mnanipiga kwa mawe?
Ni kazi gani ama ni kazi gani katika kazi hizi mnanipiga kwa mawe? Endelea.
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
kwa ajili ya kazi njema Kwa mawe, bali kwa kufanya nini?
Bali kwa kukufuru, Kukufuru, Kukufuru.
Bali kwa kufanya nini? Ehe.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Kumbe Mafarisayo kama Wayahudi walishindwa kuelewa nani Yesu ni nani.
Yesu ni Mungu.
Na hata leo ndivyo kwa maana unaona hii mada iko na utata katika kiwanja hiki cha Maua. Ndivyo kwa maana unaangalia unaona kuna watu wanapinga Yesu, utasikia watu wakizungumzia Yesu mwili, anaenda anaomba. Ukisikia ama utaona kile kitakuja kuwakilishwa hapa ni mambo ya mwili. Sasa kile tunaangalia ni Yesu katika roho. Ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Mathayo 22 aya ya 41. Si ukuja kuangalia mambo ya mwili, yani mwili wa Yesu. Angalia Yesu katika roho. Soma andiko 22:41 tukiteremka.
Mathayo inasema, na Mafarisayo walipokusanyika,
Ndiyo. Na Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akisema,
Yesu aliwauliza akasema,
mnaonaje kuhusu Kristo? Ni mwana wa nani?
Kristo ni mwana wa nani?
Wakamwambia, ni mwana wa, ni wa Daudi.
Wakamwambia ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Yaani Yesu katika mwili ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Teremka na andiko.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema
Akawauliza, kumbe Daudi katika roho anamuita Yesu nani?
Bwana?
Na katika mwili anamuita nani?
Anaitwa mwana wa Daudi.
Sasa tukiangalia Yesu katika roho, tunaona Yesu anaitwa Bwana, na huyu Bwana wakati yeyote atakayemkiri ataweza kuokolewa. Kitabu ni kile cha Warumi 10 aya ya 10.
Warumi ni 10:10.
10:10. Warumi 10:10.
Wacha nifike mahali pale.
Ndiyo.
Biblia ni mpya hii.
Ningeomba uweze kuchukua hata hii ili uweze kuharakisha.
Warumi ni 10:10 nasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri,
Anzia endelea.
na kwa kinywa inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Anzia mstari wa 9. Ndiyo. Sasa kwa mujibu wa andiko hili, ukiamini Yesu ni Bwana utafanya nini?
Utaokoka.
Utaokoka. Na kile tunaangalia Yesu ni Bwana, na wakati tunazungumzia mambo ya uungu wa Yesu, aliweza kurithi kwa baba yake. Na kwanza tuweze kuangalia tuone Mungu ni wangapi. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Waefeso 4 aya ya 6.
Waefeso ni
Aya ya 6.
4:6 inasema, 4:6 inasema, Mungu ni mmoja,
Ndiyo. Ndiyo. Mungu ni mmoja. Wakati tunazungumzia Mungu, Mungu ni mmoja.
Baba wa wote, Baba wa wote,
Tunaona Mungu ni mmoja, naye ni nani?
Baba wa wote,
Naye ni Baba wao.
wa wote.
Sasa wakati tunajadili mada, Mungu ni mmoja, naye ni Baba, na huyu Baba ako na mtoto wake, mwanawe aliyerithi jina lake. Tuweze kuangalia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 8 aya ya 6, msomaji.
Wakorintho
Wa kwanza 8:6.
8 ni mstari wa 6
Tumeona Mungu ni mmoja, naye ni Baba. Soma andiko.
inasema, lakini kwetu sisi
Ndiyo. Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu,
Mungu ni mmoja tu, huyo ni nani?
aliye Baba,
Kumbe Mungu ni mmoja, naye ni nani?
Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Ambao vitu vyote vimetoka kwake
Nasi tunaishi kwake.
Nasi tunaishi kwake.
Yuko na Bwana mmoja,
Yuko na Bwana mmoja,
Yesu Kristo.
Yesu nani?
Kristo.
Yesu nani?
Kristo,
Endelea.
ambaye
Ambaye kwa yeye,
vitu vyote vimekuwapo.
Mstari wa 17 hapo, mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema,
Ndiyo.
bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote.
Lakini ujuzi huu hauko ndani ya watu wote.
Wote.
Ujuzi huu ndivyo kwa maana utaona watu wakizungumzia katika kiwanja hiki waseme Yesu alitahiriwa, Yesu alilala, alikuwa analala Yesu. Yaani utasikia kila watu watazungumzia hapa ni mambo ya mwili wa Yesu, lakini kile tunazungumzia ni Yesu katika roho. Yesu katika roho alikuwa wapi? Kitabu cha Yohana 17:5, msomaji.
Yohana ni 17 mstari wa 5.
17:5, kitabu ni kile cha Yohana.
17:5.
Ndiyo.
17:5 inasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, kwa maana tumeona Mungu ni mmoja naye ni Baba. Baba unitukuze pamoja nawe
kwa utukufu ule uliokuwa nao
kwa utukufu ule ulikuwa nao
pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
kabla ya ulimwengu kufanya nini?
Kuwako.
Kumbe kabla dunia kuwako, Yesu alikuwa hapo mwanzo, hata kabla ya dunia kuwa.
Walikuwa pamoja na Baba.
Lakini utakuja kusikia watu wakisema Yesu alizaliwa sijui na mwanamke. Sasa wakati huo Yesu alikuwa kabla ya dunia, Mariamu alikuwako. Kwa maana utasikia wakisema Yesu amezaliwa, ni Mungu gani anazaliwa na mwanamke? Utasikia wakisema maneno hayo, wakizungumzia mwili wa Yesu, kama vile Wayahudi waliposhindwa kuelewa Yesu wakasema wewe mwanadamu unajifanya Mungu. Utasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kuangalia haja lingine. Tumeona Yesu alizaliwa na Baba. Kitabu ni kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Methali 8 haya 22 hadi 24, msomaji.
Methali ni
Methali 8 haya ya 22 hadi 24.
8:22 inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Ndiyo. Kumbe Bwana alikuwa na nani?
na Yesu kabla njia zake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia.
Endelea. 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 Mstari 24.
Wakati visikuwako vilindi, nalizaliwa, nalizaliwa, nalizaliwa,
Nalifanya nini? Nalifanya nini? Hapo kabla ya milima kuwako, Yesu alifanya nini?
alizaliwa.
Alizaliwa. Kolosai 1:15, msomaji.
Wakolosai
Wakolosai 1:15.
1 mstari wa 15
Harakisha kwa muda unaenda.
inasema, Wakolosai 1:15 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ndiyo. Yesu huyu amezaliwa na Mungu, aliyezaliwa na Baba. Tunaona ni mfano wa baba yake. Kwa maana ukiona mtoto wa simba ni nani?
ni simba,
Mtoto wa mbuzi ni nani?
ni mbuzi tu,
Sasa Yesu ni mtoto wa Mungu. Soma andiko msomaji.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe, mzaliwa wa kwanza wa viumbe.
vyote vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kumbe Yesu ni mfano wa Mungu asiyefanya nini?
asiyeonekana
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Na tumeona Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Sasa mwana wa Mungu, Mungu alikubali arithi jina lake. Kitabu cha Yohana 5:43, msomaji.
Yohana 5:43.
Tuone kama Yesu alirithi jina la baba yake. Baba yake anaitwa Mungu.
Tuone kama Yesu alirithi jina la baba yake. Soma andiko.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba,
Sikia, Yesu alikuja kwa jina la nani?
La Baba yake.
Yesu alikuja kwa jina la baba yake.
Kwa jina la Baba
Sasa hilo jina amekuja nalo la baba ni jina gani? Kwanza tuweze kuingia kitabu cha Waebrania 1 aya ya 3, aya ya 3 na aya ya 4, msomaji. Tumeona Yesu amekuja na jina la Baba na hakuna malaika yeyote aliyerithi jina la Baba. Soma andiko.
Waebrania ngapi?
Waebrania 1:3 na 4 tukiteremka.
1:3 inasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa chapa ya nafsi yake,
Ndiyo. Kumbe Yesu ni chapa ya nani?
Ya Mungu.
Ni chapa ya nani?
Ya Mungu.
Yaani Yesu ako na asili ya baba yake, kama vile mtoto wa simba ako na asili ya simba.
Ni simba.
Ndio kwa maana unaona anaitwa simba. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee, ndivyo kwa maana ako na asili na amekubaliwa na baba yake arithi jina. Teremka na andiko msomaji.
Akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
Mstari wa 4 hapo hapo.
Mstari wa 4 inasema, amefanyika bora kupita malaika.
Ndiyo. Yesu amefanyika bora kuliko nani?
Malaika.
Amefanyika bora kuliko nini?
Malaika. Kwa kadri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao
Kumbe Yesu alirithi jina kutoka kwa baba Sasa hilo jina alirithi ni jina gani?
yake.
Mstari wa 8 hapo hapo.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Lakini kwa habari za mwana asema,
kiti chako cha enzi Mungu.
kumbe Mungu ameita mwanae nani?
Mungu.
Sasa utasikia watu wakikataa andiko wanajaribu kuepaepa. Nichukua Korani, unisomee Korani 43 aya ya 81. Hii iko pembeni, hii iko pembeni. Hiyo 43:81. Ningeomba uweze kuingia kwa hilo andiko.
43
43:81. Jaribu kuharakisha muda.
43:81
Inasema nini?
Inasema, sema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
Ndiyo. Sema. Sikia, Muhammad anasema Mwenyezi Mungu angalikuwa na mtoto,
angalikuwa na mtoto ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu,
ningekuwa wa kwanza wa kufanya nini?
wa kumwabudu mtoto huyo,
Kumbe Muhammad anajua mtoto wa Mungu anafaa kufanya nini?
kuabudiwa, kuabudiwa.
Anafaa kufanya nini? Sasa kwa maana Muhammad hajui, tuweze kuangalia hao walikuwa zamani walimsujudia walipojua. Kitabu cha Mathayo 14:33, msomaji.
Mathayo ni 4:13.
Sawa sawa, hiyo fungu itabaki tu. Asante kwa muda huo.
Sawa.
Haya, asante sana Mwalimu Ruto, umetumia dakika zako 15, lakini inasikitisha sana. Mada tulikuwa tunasema tuzungumzie, je, Yesu ni Mungu? Cha ajabu umekuja kuteta. Watakuja waseme Yesu amezaliwa na Mariamu, wale alizaliwa na nani? Si alizaliwa na Mariamu. Watakuja waseme Mungu gani atafuata na alizaliwa na mwanamke, wale alizaliwa na mwanaume. Haya, Ustadh Waziri, njoo kwa dakika zako 15.
Naam. Wajua ndugu zangu Waislamu mlio katika maeneo haya, hiki ninachokiona hapa ni sawasawa na kufanya mazoezi katika uwanja wa vita. Hawa wanafanya mazoezi katika uwanja wa vita. Mimi nimemsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho huyu bwana. Nilipomwona nilidhania maprofesa wamekuja kutetea Ukristo. Kwanza wacha nimpe salamu 18:17 Mithali. Mkono paka baba.
Hizo nampa salamu za bure kabisa. Rafiki yangu, hizo ni salamu kwako, ndio utajua ujui.
Kitabu ni cha Methali 18 18:17 nishajua.
18:17. Kimbia baba.
Inasema ajiteteaye
Naam. Huyu bwana amekuja hapa akaanza kujitetea. Ehe.
kwanza huonekana kuwa na haki.
Naam. Tulia, akajitetea ho, Yesu ni Mungu, mara anajichanganya Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa huyu vipi? Why can't you just stick to one particular topic? Explain to the people that Jesus is God. But you are jumping around. He is God, the Son of God. Which is which? Why are you contradicting yourself? Mara Yesu ni Mungu, mara ni mwana wa Mungu. Akaonekana kuwa na haki kwa Wakristo. Endelea.
Inazidi na kusema lakini jirani yake huja na kumchunguza chunguza.
Naam. Yaani mimi nimekuja kumchunguza huyu. Huyo wapi huyu? Ameanza na Yohana 10:30. Haya, soma Yohana 10:30. Wacha kuonyesha kwamba hii ni Maua University. Wewe unafanya mazoezi uwanja wa vita, wewe hujui. Piga hapo Yohana 10:30.
10:30 ninayo.
Wacha nikufundishe kitu kinaitwa exegesis in theology. Wewe wapi wewe? Piga hapo, kimbia hapo.
Mwambie akae makini darasani.
Unafanya mazoezi uwanja wa vita. Soma kama makini. Soma msomaji, mkono mpaka baba.
Inasema mimi na Baba tu umoja.
Akadaisha kwamba kwa mujibu wa andiko hilo Yesu ni Mungu. Shuka chini, endelea.
Inashuka na kusema
Naam.
basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Yeye akadai ya kwamba walitaka kumpiga kwa sababu Yesu alikuwa anasema yeye ni Mungu. Kuna watu hapa watakuja kupinga, oh, Yesu sio Mungu. Shuka na andiko baba.
Inazidi na kusema
Kimbia kimbia baba.
inasema Yesu akajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba.
Tulia msomaji. Sasa huyo kule pwani tunasema kwamba tunakukaanga na makaa yako. Si umetoa hilo andiko na kukaanga na andiko lako ndio ujue kwamba hujui kitu. Yesu akasema, yani mimi, hebu soma hicho kipengele msomaji.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba.
Akasemaje? Zitokazo kwa nani? Kwa Baba. Mbona unajichanganya? Kama Yesu alikuwa Mungu, mbona anafahamisha watu ya kwamba kazi njema nimezifanya zitokazo kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa hiyo msomaji, na maana Yesu sio nani?
Yesu sio Mungu.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa ulioni andiko hilo wewe? Shuka aya 36.
36 nasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa.
Tulia. Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa. Kama Yesu ni Mungu, anamaanisha Baba nani? Wewe wapi wewe? Endelea na andiko.
Inazidi na kusema akamtuma ulimwenguni.
Alafu huyo akasema walitaka kumpiga mawe eti kwa sababu Yesu alisema ni Mungu. Tumsikilize Yesu mwenyewe kauli yake. Ulisema kweli wewe ni Mungu kulingana na andiko hilo? Malizia kipengele baba.
Inazidi na kusema ukamtuma ulimwenguni.
Kwa hiyo Yesu alifanya nini? Alifanya kutuma ulimwenguni, si ndio msomaji?
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kuna mwenye kutuma na yule aliyetumwa. Endelea na andiko.
Inazidi na kusema nyinyi mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa kuwa Kumbe Yesu hakujiita Mungu kule. Wewe hujui wewe. Hiyo inaitwa exegesis. Wacha nikuingize klasi ya Biblia sasa. Alafu akatoa Yohana 5:17-5 eti ya kwamba Yesu alikuweko kabla ya misingi ya dunia. Sasa ameshuka chini lakini amesahau pale aya ya 3. Wacha kuingiza darasani. Piga 3 baba.
Inasema mafundisho bora sio bora tu mafundisho bana.
Mimi naona mnaleta watu waliobobea, kumbe mnaleta wanafunzi kwa uwanja wa vita. Soma.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, Mungu wa pekee
Naam. Wakujue wewe kwanza kuna Mungu wa pekee wa kweli na nani?
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliye Kumbe Yesu katumwa. Wewe wapi wewe? Alafu unatuambia ni Mungu. Aliyetumwa anaweza kuwa Mungu? Huyu mmemtoa wapi? Kumbe Yesu anasema ametumwa. Alafu unatuambia eti yeye ni Mungu. Akasema ati kabla misingi ya dunia alikuweko. Wewe utashangaa. Mithali 8:22. Hapo akadanganya akasema ni Yesu.
Inasema
Wewe Mithali kuandikwa na Yesu, Mithali iliandikwa na Sulemani, the book of Proverbs. Nitakuonyesha waandishi. Soma baba.
Tuko hapa kwa ajili ya hiyo.
Soma.
Bwana inasema, Bwana alikuwa nami katika
Tulia sasa. Sababu Yesu kuweko kabla ya ulimwengu, kwa hiyo anakuwa Mungu. Sikiliza Sulemani anakuambiaje hapo. Soma.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake,
Sulemani anasema katika mwanzo wa njia zake huyo Mungu alikuwa pamoja nami.
kabla ya matendo yake ya kale,
Kabla Mungu hajafanya lolote alikuwa na mimi. Shuka baba.
nalitukuka tokea milele.
Toka hivi. Sulemani tutamwita Mungu kwa sababu alikuweko kabla ya ulimwengu, tutamwita Mungu. Mbona umuiti Sulemani Mungu, naita Yesu Mungu? Wewe wapi wewe? Malizia baba hapo chini.
Inazidi na kusema tangu awali, kabla,
Tangu awali. Kabla anasikiliza nalo.
sijui kama anasikiliza hivi. Naona ni mpya anaandika.
Mpe zawadi anaandika.
Inasema tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
Naam. Tangu awali, dunia. Aya, mwite Sulemani Mungu. Najua mahali elekea utakuja kusema kwamba the book of Proverbs was giving a prophecy of Jesus Christ. Subiri hapo. Mimi nakusubiri uje useme kwamba alikuwa ni unabii unamgonga Yesu. Nilikwambia nilikalia hiyo darasa miaka 4 university. Na sasa hivi mimi ni Muislamu, ni Muislamu. Sasa tumsikilize Yesu katika maandiko yote aliyoyatoa huyu. Sijasikia hata andiko Yesu mwenyewe kwa kinywa chake akisema yeye ni Mungu. Sijasikia. Bali yeye tu amekuwa akimzungumzia Yesu. Mwirigi, gusagusa hizi vyombo hapa kidogo. Naona unalala sana darasani. Kwa hiyo sijasikia hata andiko moja Yesu anasema mimi ni Mungu, bali huyu ndio alikuwa akimsemea Yesu. Tumuulize Yesu, kati ya huyu na wewe Yesu, nani msema kweli? Tumuulize Yesu mwenyewe sasa, kweli wewe Yesu ni Mungu? Yohana 8:40 baba.
Kitabu ni cha Yohana.
Alafu sasa tutaangalia wa kufuata ni Yesu ama ni huyu Bwana. Tumsikilize kwa kinywa chake. Mimi nimesikiliza maandiko yote, hakuna hata andiko moja ametoa Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Na akitoa andiko leo kwa hiyo Biblia iliyo hapo, akitoa hilo andiko leo ananibatiza na kurudisha kanisani huyu. Soma.
Inasema 8:40, kitabu ni cha Yohana.
Tumsikilize Yesu, tumuulize Yesu, wewe Yesu umungu ama uko mtu? Soma.
Inasema hivi, inasema
Ngapi? 7. Hizo ni nyingi, nyingi sana za kuwasilimisha hawa.
lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi.
Mimi
Mimi ni mtu.
mtu. Yesu mwenyewe ni mtu. Futa hilo andiko. Futa hilo andiko.
Mtu, mwalimu, mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli, niliyosikia
Mtu ambaye iliyo kwa
kwa Mungu.
Mungu. Wewe wapi? Yesu kwa kinywa chake. Wewe unasema eti ni Mungu, yeye anasema hapana, mimi ni mtu na ninazungumza niliyosikia kwa Mungu. Futa hiyo, unaniangalia unijui, ndio utanijua leo wewe. Unafanya mazoezi uwanja wa vita. Hesabu 23:19. Mungu anatuambiaje sifa zake?
Kitabu Hesabu 23:19 inasema Mungu si mtu, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu, sio mwanadamu ajute.
Naam. Wewe wala. Wala. Ajute. Futa hiyo. Msomaji, nataka tuweke dozi kesho akija hapa waone hapa kama kituo cha polisi.
Nipo,
Yohana 20:17, tumuulize Yesu, kweli Yesu kuna Mungu na wewe ama wewe Yesu ndio Mungu? 20:17 Yohana.
yani nishatua.
Wacha tuongeze dozi.
Hii hapa inasema
La, inasemaje? Tumsikilize Yesu taratibu, tunamaliza pole pole tu.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba,
Usinishike. Sijafanya nini? Sijapaa kwenda kwa nani? Kwa hiyo kuna Baba na kuna Yesu. Endelea.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Ukawaambieje? Ambaye huyo Mungu wangu ni Mungu wenu. Hiyo kuona hiyo wewe.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Mungu wangu mimi Yesu, kumbe ni Mungu wetu sisi sote. Futa hiyo. Useme ya uongo, futa hiyo. Na mapadi mnaonisikia nyote, mimi nawasubiria hapa. Hatubatishi sisi.
Mkiingia Kizungu tunaenda, Kifaransa tunaenda, nimesomea mpaka linguistics, tuko sawa. Yesu anasema mnaenda kwa Mungu wangu ndiye Mungu wenu nyinyi. Leo unatuambia Yesu ni Mungu. Hivi wewe na Yesu nani msema kweli? Ukitoa andiko mwenyewe Yesu anazungumza, mimi Yesu Mungu. Leo unanirudisha kanisani hapa hapa. Kwa hiyo Biblia iliyo hapo hiyo, sio uwekeweke viraka. 14:28 Yohana msomaji.
Kitabu ni cha Yohana 14 28 ni chatua inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
28. Naam, inasemaje? Naam. Ehe. Sawa.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Mngalinipenda mimi Yesu, sawa, kwa kuwa naam, anaenda kwa Mungu wake.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Mkuu kuliko mimi. Futa hiyo. Unaniangalia unijui.
Alambata.
Wewe unafanya mazoezi uwanja wa vita. Wewe wapi? 12:28 Marko.
Kitabu ni cha Mariko 12:28.
Yesu anasema mimi sio Mungu, mimi ni mtu nayesema kweli niliyosikia kwa Mungu. Alafu mimi nilikuwa namsikiliza huyu anapokuwa anafundisha hapa, yaani yeye anasema mara Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Ametoa Waefeso 4:16, Yesu mzaliwa wa kwanza. Hivi mzaliwa wa kwanza kwa akili zako timamu anaweza kuwa Mungu? Akatoa Mathayo, mimi nilikuwa namsikiliza tu. Piga baba.
Inasema na mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Akamuuliza Yesu nini? Naam. Alafu Yesu akasemaje?
Akamuuliza, katika amri zote
Bwana mmoja anamuuliza Yesu katika amri zote, Yesu ni ipi ile ya kwanza?
ni ipi iliyo ya kwanza?
Sikiza jibu la Yesu alisemaje? Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana.
Akasemaje? Sikiliza, kwanza ndio hii wewe. Sikia Israeli. Ni tu mmoja. Futa hiyo mpya. Yesu mwenyewe Bwana wewe umeniuliza amri ni ipi ya kwanza? Yesu anamwambia Bwana Mungu wetu Israeli ni Bwana mmoja. Yesu alishindwa na nini kutosema yeye ni Mungu katika hiyo conversation? What was it too difficult? Why couldn't he just say that I am the God of Israel? But he referred him that, O Israel, our God is one, and let us worship that one particular God. But don't tell us that Jesus is God. And himself through his speeches, in all the scriptures, there's no single verse in the Bible where he has confessed to be God. If you show me today, you baptize me right here in the congregation.
Na hiyo ni Kiingereza tupu.
Kabisa. Msomaji, dakika ngapi zimebakia za kwangu?
Analalamika muda.
3. Ni sawa.
Mbili.
Mimi nimeenda mbio, wewe umekuja umechezea muda wako hapa, ukagusa huku na huku, mara ni mwana wa Mungu. Mimi nazitumia kisomi kisomi, naona umeanza kubabaika. Wewe si umepoteza muda wako hapa. Mara Yesu mwana wa Mungu, mara mzaliwa wa kwanza, mara sijui watu watakuja wapinge Yesu kwa wewe wa wapi? Huyu umemtoa wapi huyu?
Ametoka Mtwate sijui wapi huko.
Tumsikilize Yesu. Yohana 5:30.
Kitabu ni cha Yohana 5:30.
Tumsikilize Yesu. Unatuambiaje Yohana?
Haya, inasema hivi, nishaikamata mwalimu nisome wapate raha duniani.
Naam. Tumsikilize Yesu. Mimi nilikuwa namsikiliza hapa nikadhania wameleta bonge la msomi, kumbe ni kupapasa papasa huku na huku. Soma.
Inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Naam. Mimi Yesu, sikiliza maneno ya Yesu, siwezi fanya lolote mimi mwenyewe.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo,
Ndivyo mimi ninavyosikia ndivyo nihukumuvyo. Endelea.
na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi,
Sawa. Naam. Mimi sasa, I'm not looking for the human glory. Si utafuti utukufu wa wanadamu. Endelea.
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Bali aliyenipeleka. Kwa hiyo kuna yule aliyempeleka Mungu, njoo tuambie ni nani? Kumbe Yesu amepelekwa. Sasa kama Yesu ni Mungu, nani aliyempeleka Yesu? Swali la kisomi hilo. Endelea msomaji.
Inazidi na kusema, mimi nikishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli, yuko mwingine anayenishuhudia.
Naam. Sio kweli. Inatosha msomaji, ukiongeza dosi kwa mgonjwa mambo mawili.
Huenda ukammaliza ama akapona kabisa.
Wacha tumwache.
Mimi namsubiria mahali atakimbilia, mimi nishamjua mahali atakimbilia, lakini namsubiri, nishamwekea bonge la mtego pale, ndio ajue ya kwamba sisi hatubahatishi Haya, microphone ndio mimi nasubiri tu, mtakuja hapo mtasikia vioja, ndio nakuja nammaliza kabisa.
kabisa. Garagaza.
Sawa, mashallah, huyo ni Ustadh Rajabu Waziri, ametumia dakika zake 15 vizuri kabisa. Na mkaribia. Mashallah, huyo ni Ustadh Rajabu Waziri, amekumi. Haya, dakika 10 kwa Mkristo, 10 zingine kwa Muislamu. Haya.
Nimengojea hoja za huyu ndugu nikidhani ataweza kunena hoja zilizo na msingi, lakini vile nimeweza kusikia, nimesikia yani akipapasa papasa, na mimi sina sinda. Jambo muhimu ambalo nimesikia kwake, amekubali Yesu ni mwana wa Mungu Kwa maana amerudi katika Yohana 10 aya ya 30 akateremka akasema Yesu ni mwana wa Mungu.
kabisa.
Sasa kuanzia leo, kwa maana umejua Yesu ni mwana wa Mungu, unafaa kumsujudia. Qurani 43:81. Hiyo pointi la kwanza, hiyo sina sinda na hiyo sinda maandiko. Umeweza kuingia pointi lingine, kitabu cha Methali 8, ukasema si Yesu anazungumziwa. Ningeomba msomaji kimbia hilo kitabu. Kitabu ni kile cha Methali 8 anzia aya ya kwanza. Solomoni ama Suleimani alinena habari za Yesu, lakini amekuja kupapasa papasa hiyo. Soma andiko.
Methali ni 8 ngapi?
8:1.
Je, hekima hali
Je, hekima ali sasa huyo hekima alizaliwa kabla ya milima kuwako ni nani? Kitabu cha Luka 11 aya ya 49 tunakuta kuangalia hekima ananena. Mathayo 23 aya ya 34 inasema hekima anatuma manabii, na huyu hekima tunamuona ni Yesu. Kimbia kitabu cha Luka kwa kuokoa muda msomaji.
11 ngapi?
49.
11:49 inasema Na kwa sababu hiyo,
ndio. na kwa sababu hiyo
hekima ya Mungu ilisema, Ya Mungu ilisema, tazama nitatuma Kwa manabii na mitume.
hekima ya nani? Endelea. Kumbe hekima anatuma manabii na nani?
Na mitume.
Mathayo 23:34 tunakuta ni Yesu alituma, nitanukuu hilo tu. Ni Yesu alituma manabii, akasema natuma manabii na waandishi. Sasa Suleimani kile anazungumzia ni Yesu ndani ya maandiko. Pointi lingine ameweza kuingia kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 20 aya ya 17, na akaweza kunukuu kitabu cha Yohana, akasoma kitabu cha Yohana 40 aya ya 10 40, na akasoma kitabu kingine Hesabu 23 19, wakati Yesu anasema mimi Mungu, na wakati Yesu, wakati tunaangalia Hesabu, Mungu si mtu. Sasa akachanganyikiwa, akashindwa kuelewa na jambo hili. Wakati Yesu anasema ni mtu, ndivyo kwa maana hakusikia kile nilimwambia. Tunazungumzia Yesu katika roho. Yesu katika roho ni Mungu, lakini si baba, kwa maana amerithi jina la baba yake. Baba anaitwa Mungu. Sasa ndipo nikapeana mfano, tukaona mtoto wa simba ni simba, lakini ndipo tumeweza kuingia katika Qurani 43 aya ya 81. Nisomee hilo andiko. Naona dakika zinakimbia tu.
43.
81. Ama nitanukuu tu. Sawa.
Sawa.
Hapo Muhammad anasema Mungu angelikuwa na mtoto angekuwa wa kwanza wa kufanya nini?
Wa kumwabudu.
Wa kumwabudu. Sasa kwa maana Yesu ni mwana wa Mungu na amerithi jina la baba yake ambalo ni Mungu, kulingana na kitabu cha Waibrania 1:8 tuliona ni Mungu. Sasa tuweze kurudi kwa hoja. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Mathayo 28 aya ya 17 tuweze kuangalia, je, Yesu alisujudiwa? Kwa maana Muhammad anasema angejua Yesu ni mwana wa Mungu angekuwa wa kwanza wa kumsujudia. Kwa maana huyu amesema Yesu si Mungu bali ni mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu anafaa kusujudiwa. Nikijaribu kwenda na kwa mujibu wako, mwana wa Mungu anafaa kusujudiwa. Kuanzia leo anza kuabudu Yesu. Soma andiko.
Inasema, Na nao walipomwona walimsujudia.
Ndio. Sikia, walipomuona Yesu walifanya nini?
Walimsujudia.
Ehe.
Lakini baadhi yao waliona shaka.
Hata hapa saa hii kuna wale wanaona shaka na mambo ya kumwabudu nani?
Yesu.
Kama vile zamani waliona shaka mambo ya kumwabudu Yesu, hata leo Wako.
wako.
Na ndivyo kwa maana unasikia watu wananena maneno kinyume cha Yesu. Lakini jambo la dakika 5 sawa. Sasa ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Yohana 20 aya ya 28. Kuna swali ameuliza akasema akisikia Yesu ni Mungu atabatishwa. Soma andiko msomaji.
Yohana 20:28.
Soma.
Tomaso akajibu akamwambia.
Sikia, Tomaso akajibu akamwambia,
Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Ehe. Rudia hilo andiko tena.
Yesu akamwambia.
Yesu rudia 28.
Tomaso akajibu akamwambia,
Tomaso akajibu akamwambia,
Bwana wangu na Mungu wangu.
Anaita Yesu nani? Bwana wangu na nani?
Na Mungu wangu.
Bwana wangu na nani?
Mungu wangu.
Na Yesu hakufanya nini?
Hakumuuliza swali.
Hakupinga hiyo. Yesu hakupinga, kwa maana alisujudiwa hata na mitume na hata mbinguni alisujudiwa na malaika.
Na malaika.
Na hata leo Yesu anafaa kusujudiwa. Tuende kwa aya nyingine. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Yohana 17 aya ya 3. Ameweza hata kutoa hilo aya. Kitabu cha Yohana 17 aya ya 3.
Aya ya 3 inasema, Na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue Mungu wa pekee wa kweli aliye Baba, ehe,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyefanya nini?
Uliyemtuma.
Amekubali hata pointi nyingine hapo. Amekubali Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kubali hiyo. Yesu ni mtume wa Mungu na ni ulimwengu wote. Sina hata hiyo nimesikia, hiyo ni hoja nyingine, sina shida na hiyo. Umekubali Yesu ni mwana wa Mungu, umekubali Yesu ni mtume wa Mungu na hayo yote yako kwake. Sasa ile shida iko ni kukubali Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Yesu tumeona amerithi jina la nani?
La Mungu.
La Mungu. Na ndivyo kwa maana Yesu anaitwa, ndivyo kwa maana Yesu anasema yeye na Baba ni kitu kimoja.
Kimoja.
Ameingilia Yohana 10:30 akasema nimesema Yesu ni Mungu, yani Baba na Yesu, yani ni Mungu mmoja. Hiyo haiwezekani. Baba ni tumeangalia tukaona Mungu ni mmoja naye ni Baba na ako na mtoto ambaye ni Yesu Kristo aliyerithi jina la baba yake, ili anaitwa Mungu. Ni jina amerithi, ni jina amerithi na anafaa kusujudiwa. Soma kitabu cha Yohana 5 aya ya 23.
Yohana 5:23 inasema, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Ndio. Ehe. Kumbe watu wanafaa kumheshimu nani?
Mwana kama wanavyomheshimu Baba.
Watu wanafaa kumheshimu mwana kama vile wanamheshimu nani?
Baba.
Baba. Hiyo umesikia hiyo. Kama hujawahi sikia, sikia hiyo leo. Pointi lingine, tumeona Yesu anafaa kuheshimiwa kama vile Baba anafanya nini?
Anavyoheshimiwa.
Anaheshimiwa. Dakika moja. Sasa wakati anasema Yesu ni mtu, ni wakati Yesu alizaliwa na Mariamu, ule mwili uliozaliwa ndio huyu anazungumzia. Sasa tunazungumzia kabla ya Yesu ama kabla ya Mariamu kuzaliwa, Yesu alikuwa nani? Kwa maana hata kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa. Yohana 8:56. Kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa. Wakati huo alikuwa nani? Soma hiyo andiko.
Yohana ni 8:46.
56.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu,
Yaani Yesu anasema Ibrahimu alishangilia alipoona siku yangu,
naye akaiona akafurahi.
Naye akaiona akafurahi,
Basi Wayahudi wakamwambia,
Bali Wayahudi hata leo utasikia Wayahudi wakisema,
wewe hujapata miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu?
Endelea.
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asiyakuwako, mimi niko.
Mimi kumbe hata kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa.
Alikuwako.
Sasa wakati kabla ya Ibrahimu kuweko, Yesu alikuwa na nani? Ama jina aliyokuwa akitumia ni gani?
Baba yako ni mteja.
Asante.
Haya, asante sana Mwalimu Ruto. Umetumia dakika zako vizuri, ila umemfinyilia mwenyekiti, umemnyang'anya sekundi 35. Kwa hivyo ili kuwa na uadilifu, nampatia mwalimu wa Kiislamu dakika 10 na sekundi 35. Alafu nimuongezee na twi twi twi, hiyo ni yangu mimi na yeye. Haya, Ustadhi Waziri. Haya, cameraman kwanza anafanya mambo yake, ndio mwalimu awe ni mwenye kuingia. Debate ama kwa Kiswahili tunaita mjadala. Mwalimu ama mwalimu wa Kiislamu na mwalimu wa Kikristo walienda kwanza dakika 15 15. Mwalimu wa Kikristo ameingia tena kwa dakika 10. Kwa hivyo sasa ni mwalimu wa Kiislamu aingie kwa dakika zake 10 ili amfundishe huyu mwalimu siku nyingine asije akasimama uwanjani kusema Yesu ni Mungu. Ustadh Wazir Rajab, kazi kwako.
Haya, hey, mimi naona ni msiba mkubwa huu. Huu ni msiba kwa wale wote wanaosema Yesu ni Mungu. Yaani huyu kakaangu nimemsikiliza raundi ya pili. Raundi ya kwanza nimesubiri Yesu mwenyewe azungumze kwa kinywa chake, mimi Yesu Mungu. Lakini mimi nimeweka challenge nikasema, Yesu akizungumza kwa kinywa chake mimi ni Mungu, leo utanibatiza hapa na kunirudisha kanisani. Sijasikia andiko mpaka sasa hivi. Ninachokiona hapa, huyu kaka anapapasa papasa. Kule pwani tunasema kwamba mfamaji huwa haachi kutapatapa. Yaani anagusa huku, anagusa huku. Mara Yesu ni mwana wa Mungu, mara Yesu ni Mungu, mara baba sijui amerithi jina la baba. Mbona unachanganya hao wenzako waelewe nini? Alafu amenifurahisha akaenda katika Yohana 17 ile niliyotoa ile aliyotoa yeye 3, akasema kwamba anafurahia kwa kuwa mimi nimekubali Yesu ni mtume. Sisi Waislamu tunaamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hatuna shaka kwa hilo. Sasa wewe ndio pengine kwako ni mpya, lakini sisi tunaamini he is just a prophet of God. He has never been God and he shall never be God. For your information, we have no doubt in that one. Hatuna shaka kwa hilo. Tunaamini yeye ni mtume. Kwa hiyo aliyetumwa hawezi kuwa Mungu. A prophet cannot be God, my friend. There's the one who sent the prophets. Those who are being sent cannot be gods. We only have one creator. Kama Yesu alitumwa, ina maana kuna yule ambaye anamtuma. Mbona hukutuambia ni nani?
Wewe unatuambia Yesu ni Mungu, mara ni mtume, mara ni mwana wa Mungu. Mimi ninawaambia wallahi, ndugu zangu wa Kristo, kwa upole na kwa upendo, mtu yoyote akifanikiwa kunitolea andiko kwa hiyo Bible iko hapo, King James Version, Yesu mwenyewe ana confess I am God, mimi ninarudi na hao wote wanarudi kanisani. Hiyo ni challenge nawapatia. Even those scholars who are just listening to me, that's a challenge. Najua wako hapa, mkikaa pale tukienda Kibrania tunaenda. Sasa hebu tumuulize Yesu.
Ndio.
Huyu bwana amezungumza sana, mara mwana wa Mungu, mara Yesu sijui katumwa. Sasa for information tumsikilize Yesu. Timotheo wa kwanza 2:5.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5 inasema kwa maana Mungu ni mmoja
2:5. Naam. Kwa maana Yesu anasema Mungu ni mmoja. Okay, maandiko anasema Mungu ni mmoja. Ehe.
na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja. Je, huyu mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, ina maana kuna Mungu huku na kuna wanadamu huku na katikati kuna mpatanishi. Ni nani? Endelea.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Anaitwa mwanadamu. Yesu. Vuta hiyo.
Leo mwanadamu kufanya.
Wewe unafanya mazoezi uwanja wa vita, kumbe Yesu Kristo ni mwanadamu na ni mpatanishi. Futa hiyo. Alafu akazungumzia mambo ya kusujudu. Wewe wa wapi? 26:39 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 26:39.
26:39. Msifanye mazoezi uwanja wa vita, ndugu zangu, mjipange. Sisi hatubatishi, msituone hapa hivi hivi. Hey, eti unarusha mawe kituo cha polisi, wewe unatarajia nini? Soma.
Tuna habari kubwa.
Hey, soma.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kipolepole kipolepole,
akaanguka. Mwirigi kidogo. Yesu akaenda mbele kidogo, akaanguka.
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kipolepole, akaomba akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Ehe, kifudifudi. Alafu andiko ehe, Yesu huyo akaanguka kifudifudi akaomba. Sasa utuambie, yani Mungu anaomba kwa yeye Mungu mwenyewe kama Yesu Mungu? Wewe wapi wewe? Ndugu yangu, yote anayeomba anaomba kwa Mungu. Njoo tuambie, Yesu kama ni Mungu anaomba kwa Mungu nani? Akaanguka kifudifudi na akaomba. Tumuulize Mungu, je, kweli mwanadamu anaweza tena kuwa Mungu mara ageuke we hivi? Yakobo 1:17. Hiyo ulikuwa hujajua wewe.
Kitabu ni cha Yakobo 1:17.
17. Naam.
Safi kabisa, nishaambiwa mwalimu wangu.
Soma.
Hii hapa inasema
Yaani hapa leo tunazika hii mada, tunaizika ndo hawa kesho hii mada waone kituo cha polisi. Soma.
kaburi la sahau.
Kabisa.
1:17 ninayo.
Yakobo, tunauliza maandiko hivi leo, sijui Yesu tunamzungumzia katika hali ya roho, sijui alikuwa mtu mara mwili, sijui mara akawa nani. Tumuulize Mungu, unaweza kubadilika kweli? Soma.
Inasema kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika
Naam. Kunatoka kwa nani? Naam. Kwa Mungu. Sawa. Kwake huyo Mungu hakuna kubadilika. Eti leo sijui amevaa mwili, kesho sijui amevaa nguo, kesho sijui amekuwa mwana. Endelea.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Wala kageuka. Futa hiyo kama ni ya uongo. Wewe leo usije ukatuambia sijui hapa alikuwa amekuwa mwana, mara amekuwa mtume, mara amekuwa baba, mara amerithi jina la baba. Which is which? Can you stick to one particular topic? Tell us that he is God. Prove your scriptures, but don't jump around. He is the Son of God. He is a prophet. He is the firstborn of the ones, those who are born. Which is which? You're confusing these people. Hakuna mahali Yesu amezungumza kwa kinywa chake ya kwamba yeye ni Mungu, isipokuwa hali ya kupachika pachika, kuweka weka viraka, kuweka huku na kutapatapa, kugusagusa. Na tunampenda Yesu sana, ndugu zetu wa Kristo, wala hatumchukii, lakini mambo mengine hayamo.
Mnayalazimisha nyinyi. Kwa Mungu hakuna kugeuka geuka, mara awe mwana, mara awe sijui nani. Wewe leo umechanganya watu hapa, mara sijui, alafu huyu sijui ni wa wapi. Hebu turudi pale katika Yohana 30 pale, ushuke haya 32. Wacha nifundishe Yohana 10:32.
Yohana 10 32 hii hapa ninayo nishakamata, inasema Yesu.
Sasa yeye anasema eti mimi nimekubali Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hakunielewa. Sasa soma tumuulize Yesu 32. Hizo zinatosha. Endelea.
Inasema Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha
Imeonyesha kazi nyingi njema
zitokazo kwa Baba.
itokazo kwa Baba. Kumbe kuna Baba na kuna Yesu. Endelea.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Wakasemaje? Sasa soma 36 tufunge mchezo.
Inasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Kwa hiyo ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni.
Kwa hiyo kumbe Yesu ametumwa wapi msomaji? Kwa hiyo kuna yule mwenye kutuma na kuna mwenye kutumwa.
Ulimwenguni.
Endelea.
Nyinyi mnamwambia anakufuru.
Kwa sababu Yesu amesemaje?
Kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe ndio alisema kuambia Mafarisayo, mlitaka kunipiga mawe kwa kuwa mimi Yesu nimejiisa ama nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Mimi sijakubali. Yesu mwenyewe alisema, anaambia wale. Sasa wewe leo ukija hapo utuambie Yesu Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu mtume, Yesu kavaa mwili, Yesu kavaa nguo. Which is which? Mada ya leo tunaangalia Yesu ni Mungu. Na ukitoa andiko, mimi nimekusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sijasikia Yesu kwa kinywa chake. Unachokifanya wewe umekuwa spokesman wa Yesu.
Alafu mwalimu andiko.
Ukasoma Qur'an 43:81, sijui
Kabla ya hiyo Luka 18:18 inasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
hiyo hiyo kabisa. Akasemaje? Naam, mwalimu mwema, uzima wa milele.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Akamwambiaje? Mbona unaniita mwema? Mimi Yesu, mbona unaniita mwema? Hakuna ila
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
naye
naye ndiye Mungu.
futa hiyo. Yesu anamwambia yule bwana, mimi sio mwema, mwema ni Mungu peke yake. Hivi Yesu alikuwa anaongea uongo, wewe ndio unaongea ukweli katika hivi. Yesu anasema mimi sio Mungu. Naona yule bwana anawania kuniambia time, maana basi leo ninazika hii mada na nimeizika na katika kaburi la sahau. Kwa hiyo nafikiri narudisha, na pia ni wakati wa swala, sijui inakuwaje.
Naam, shukran sana Ustadh Waziri. Na asante sana pia kwa upande wa Wakristo. Na kwa sababu saa hii Mr. Ruto ni saa 12:30, na nadhani pamenti yetu inaisha saa 12:30. Lakini kabla sijaendelea, hebu nione mikono ya Wakristo ni wangapi? Bwana wanaogopa. Mkono wa Kristo juu. Very good. Hebu nione ndugu zangu Waislamu ni wangapi? Mashallah. Tuko wachache kabisa, lakini hivyo hivyo tukiwa wachache tunatosha kusimamisha bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kesho kati ya Muhammad na Yesu, nani mtume wa dunia nzima, si ndio hivyo? Haya, sawa. Kwa hivyo waziri, ningeomba tupatie tu Hussein afunge kwa dua inshallah. Hussein, tufungie kwa dua kwa sababu ya wakati umeenda sana.
Aya, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك علما نافعا.
آمين.
ورزقا طيبا.
آمين.
وعملا متقبلا.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الحمد لله رب العالمين.
وسلم.